Ni ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awwalu ma nastaftihu al-maqal bidhikri alhamdi rabbina ta'ala, walhamdulillahi ala ma an'ama, hamdan bihi yajlu 'anil qalbi al'ama, thumma as-salatu ba'du was-salam ala nabiyyi dinuhu al-islam, Muhammad khatami rusuli rabbi wa alihi wa sahbihi jamia, amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma, jemedali wetu, amiri jeshi wetu mkuu, mtume wetu Muhammad, pamoja na watu wake na masahaba wake kwa ujumla. Tumekutana kwa mara nyingine katika siku ya Ijumaa kwa lengo la kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dua. Na kama ilivyo ada yetu, kila siku ya Ijumaa ni siku ya dua inayokwenda kwa anwani duau kumkum ya habibi kamtanam, kwa ajili ya kuunganisha nyoyo baina yetu na waume zetu na wake zetu na wateja wetu katika biashara au mabosi wetu katika kazi. Na tumekuwa tukikuagizeni kila siku ya Ijumaa mje na sukari na chungwa lililoiva. Lakini kabla hatujaingia katika dua ya kumkum ya habibi, kesho kutwa tunalo jambo tunalokusudia kufanya hapa, jambo ambalo naamini litakuwa lina msaada mkubwa kwenu, tusemeni inshallah. Na jambo lenyewe si jingine isipokuwa ni dua inayoitwa Duau Jibril alayhi salam. Kwa nini imeitwa Duau Jibril? Kwa sababu dua hii asluhu min Jibril alayhi salam, asili yake ni kutoka kwa Jibril, amani iwe juu yake. Tunapokea kutoka katika kitabu kinachoitwa Biharul Anwar, hadithi inayotokana na Amirul Mu'minina Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, annahu qal, ya kwamba mtume amesema. Ukilifahamu jambo ndivyo utakavyolithamini. Na hapa ninakutakeni muwe makini na muwe serious zaidi ya userious, kwa sababu huenda kupitia hili jambo la kesho kutwa kila mmoja anakwenda kuyaweka mambo yake kuwa katika mustawa. Tusemeni inshallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, nazala Jibril alaihi salam, siku moja alishuka Jibril. Wa kuntu usalli khalfa almaqami, na mimi nilikuwa nikiswali nyuma ya makamu Ibrahim. Kule Maka kuna sehemu inayoitwa makamu Ibrahim. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa akiswali nyuma ya makamu Ibrahim, akateremka Jibril alaihi salam. Mtume anasema, falamma faraghtu, nilipomaliza kuswali, istaghfartu Allah azza wa jalla li ummati, nikawa ninawaombea msamaha umati wangu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faqala li Jibril, pale pale Jibril akaniambia maneno haya anayahadithia Mtume. Pale pale Jibrili akaniambia, Ya Muhammad, ewe Muhammad, araka harisan ala ummatika, ninakuona unapupa mno juu ya umati wako, pupa ya kuwaonea huruma umati wako. Wallahu ta'ala rahimun biibadihi, na Mwenyezi Mungu mtukufu ni mwingi wa huruma mno kwa waja wake. Pale pale Jibril alipomwambia mtume maneno haya, mtume hakutaka kupoteza fursa, akaona hii ndiyo opportunity, ni fursa nimepewa. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa huruma kwa waja wake, basi hii ni fursa. Pale pale Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Jibril, ya akhi anta habibi wa habiba ummati, ewe ndugu yangu, wewe ni kipenzi changu na ni kipenzi cha umati wangu. Allimni duaa, ninakuomba unifundishe dua. Takunu ummati yadhkuruni min ba'di, dua ambayo nikiondoka duniani mimi umati wangu watakuwa wananikumbuka kupitia dua hiyo. Na ndiyo maana kesho kutwa tunamkumbuka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia dua Jibril. Kwa kumbukumbu yetu ya kumkumbuka mtume, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala kila atakayekuja akiwa na imani na yakini iwe ndiyo sababu ya kufanikiwa mambo yake. Tusemeni inshallah. Kwa hiyo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia Jibril, ya akhi anta habibi wa habiba ummati, ewe ndugu yangu, wewe ni kipenzi changu na ndio kipenzi cha umati wangu. Allimni duaa, na kuomba unifundishe dua. Takunu ummati yadhkuruni min ba'di, dua ambayo mimi nikiondoka duniani umati wangu watakuwa wananikumbuka kupitia dua hiyo. Faqala li Jibril, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema pale pale Jibril akaniambia mimi, usika an ta'mura ummataka ayasumu thalathata ayyamil bidh min kulli shahri, ewe Muhammad, ninakuhusia uamrishe umati wako wafunge masiku meupe matatu katika kila mwezi, athalitha ashara warabia ashara walkhamisa ashara, mwezi 13 na mwezi 14 na mwezi 15. Sidhani kama watu wanajua umuhimu wa kufunga masiku haya. Yaani mwezi unapofika angani kidogo, ile tarehe 15 au 14 au 13, yani mwezi 13, mwezi 14, mwezi 15. Hili la kwanza ninakuamrisha ewe Muhammad, ninakuhusia ewe Muhammad, uwaamrishe umati wako wafanye hivyo. Wausika ya Muhammad, na jambo jingine ninakuhusia ewe Muhammad, antaamura ummataka, uwaamrishe umati wako, antad'uwa bihadha duai sharifi, waombe dua hii tukufu. Na ndiyo dua tunayokwenda kuiomba kesho kutwa. Kwa jambo la pili ambalo Jibrili kamuhusia Mtume Muhammad, kamuhusia awaamrishe umati wake waombe dua hii tukufu, na akampa faida, akamwambia inna hamalatal arshi, hakika wale malaika waliopewa jukumu la kuibeba arshi ya Mwenyezi Mungu, ambayo hii arshi ya Mwenyezi Mungu huwezi ukailinganisha na mbingu na ardhi, huwezi ukalinganisha na mbingu na ardhi na vyote vilivyomo. Kitu cha kwanza kwa ukubwa ni arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Jibrilu alayhi salamu yomwambia Mtume, inna hamalatal arshi, hakika malaika waliopewa jukumu la kuibeba arshi ya Mwenyezi Mungu, yahmiluna al-arsha bibarakati hadha dua, wameibeba arshi kwa baraka ya dua hii. Yani wamebeba kitu kizito mno. Ndio tunaambiwa yoyote atakayehudhuria dua hii akiwa na imani, akiwa na yakini, anakwenda kupewa uwezo na Allah wa kuyabeba mazito, na ikawa ndio sababu ya kupata ushindi. Na mimi ninaamini tunakwenda kupata ushindi, tusemeni inshallah. Kisha akamwambia wa bibarakatihi unzila ila al-ardi wa us'ida ila samai, na kwa baraka ya dua hii arshi ya Mungu itashushwa ardhini na itapandishwa mbinguni. Kisha akamwambia Wa huwa maktubu ala abwabil janna, nayo dua hii imeandikwa kwenye milango ya pepo. Wa ala hujratiha, na kwenye vyumba vya pepo. Wa bihadha yuhsharu lkhalqu yawma alqiyama, na kwa dua hii watafufuliwa viumbe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Akamtajia mambo mengi, ikiwemo yoyote atakayesoma dua hii kama amefanyiwa sihiri itakuwa ni sababu ya ule uchawi kubatilika. Ikiwa amekumbwa na mashetani itakuwa ndio sababu ya Allah kuwaondosha hao mashetani. Ikiwa amekumbwa na hasadi au vijicho itakuwa ndio sababu ya Mwenyezi Mungu kumuondolea hasadi pamoja na vijicho. Lakini kubwa zaidi, kama mwili wake umefifizwa, umekuwa hauna nuru, tumezoea kusema nyota yake imechafuliwa, mvuto umeondoshwa, kwa dua hii itakuwa ni sababu biidhnillahi alkarim kutiwa nuru mwili wake, kung'arishwa nyota yake na mvuto kurejea. Lakini dua hii inakwenda kufungua mambo chungu mzima. Baada ya kuwa katajiwa mambo yanayofanywa na dua hii, pale pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Jibril, akamwambia, na kuomba uniambie thawabu za dua hii. Yani Mtume Muhammad anamuuliza Jibril, niambie thawabu za dua hii. Pale pale Jibril akasema, ya Muhammad, ewe Muhammad, qad sa'altani an shay'in la aqdiru ala wasfihi, umeniuliza kunako jambo kubwa ambalo mimi sina uwezo wa kulisifia au kulitolea wasifu. Wala ya'lamu qadrahu illa Allah, na hakuna anayejua kiwango chake isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna anayejua kiwango cha thawabu cha mwenye kuisoma dua hii au mwenye kusomewa dua hii isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya Muhammad, ewe Muhammad, lau sarat ashjaru dunya aqlaman, lau hii miti yote ya dunia ingegeuka ikawa ni kalamu, miti yote ya duniani ingegeuka ikawa ni kalamu, walbiharu midadan, na mabahari yote yakageuka yakawa wino, walkhalaiku kutaba, na viumbe wote wa Allah wakawa ndio waandishi. Lam yaqdiru ala thawabi qari'i hadha dua, wasingeweza kuandika idadi ya kiwango cha mwenye kusoma dua hii au kusomewa dua hii. Yani miti yote ya duniani ibadilike iwe ndio kalamu za kuandikia, kisha mabahari yawe ndio wino, na viumbe wote. Hapa kubaguliwa, hapa kukasemwa eti binadamu. Binadamu na majini, wanyama, ndege, viumbe wote ndio wawe waandishi wa dua hii. Jibril anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lam yaqdiru ala thawabi qari'i hadha dua, wasingeweza kuandika kiwango cha wingi wa thawabu za mwenye kuisoma dua hii au mwenye kusomewa dua hii. Jamani, msidharau dua, usidharau chochote katika dua, kwa sababu dua ndio msaada pekee ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa wewe mwanadamu, utakao kusaidia na haya mashakili unayokumbana nayo kila siku katika mgongo huu wa ardhi, masaa 24. Watu wabaya siku zote nimekuwa nikikuelezeni, hawana fursa ya kupumzika, hawana fursa ya kulala. Raha zao wao, furaha zao ni kukuoneni nyinyi munahangaika. Sasa na kwa bahati mbaya wengi tumeghafilika kunako dua. Msaada mkubwa utakaokusaidia wewe ni dua, na hasa kuhudhuria kwenye dua kubwa mfano wa dua kama hizi. Leo unaweza ukaenda kwa shekhe na awe anajua huyo shekhe, umwambie nisomee dua Jibril, kile atakachokuchaji wewe Allahu wa rasuluhu ala, Mwenyezi Mungu ndiye anajua. Lakini leo unaipata hapa dua Jibril bure. Kwa nataka mujiandae. Una shida ya maradhi, njoo umkusudie Mwenyezi Mungu kwa shida yako ya maradhi kupitia dua Jibril. Una ugumu katika kupata mali, njoo umkusudie Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia dua Jibril, akufungulie milango ya mali. Una shida katika biashara yako, Jitahidi kesho kutwa, njoo mkusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia dua Jibril, Allah Subhanahu wa Ta'ala akufungulie katika biashara. Labda una tatizo la ndoa, hujaolewa au kuoa na kumekuwa ni changamoto, njoo kesho kutwa umkusudie Allah kupitia dua Jibril, Allah akufungulie huo mlango wa ndoa. Una tatizo la kazi, matatizo chungu mzima, muhimu ni imani yako na yakini yako ndiyo itakayokusaidia. Minna du'a wa min Allahi al-ijaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema jukumu tulilopewa na Allah subhanahu wa ta'ala ni sisi kuomba dua, lakini mwenye kazi ya kujibu ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tengenezeni imani zenu na yakini zenu kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, mutajibiwa. Tusemeni inshallah. Lakini dua hii itaambatana na oili nyota, nyota oili, mafuta ya nyota. Na tulitangaziana kwamba pisi 250 Allah akitujalia tutazitoa bure. Kusudio la kutoa dawa bure, tunajua wapo wasiokuwa na uwezo wa kununua dawa shilingi 10,000, wapo ambao hawana uwezo, na sisi lengo letu ni kuwasaidia waja wa Allah. Ingekuwa inawezekana tungeweza kutoa hata pisi 1000 tukazigawa bure, lakini la yukallifu Allahu nafsan illa usaha, hatuna uwezo. Ndiyo maana tunatoa pisi 250, tutazigawa bure. Mafuta ya nyota yatatolewa bure pisi 250, lakini kwa sharti moja tu. Ofa hii ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 2 asubuhi, na hapa unatakiwa uzingatie. Saa 12 alfajiri wakitimia watu 250, dirisha la ofa litafungwa, kwa sababu wanaweza wakawahi watu 250 saa 12 hiyo alfajiri na wakachukua namba. Ukija saa 1 idadi imekwisha kamilika, hutopewa namba tena. Kwa hiyo muhimu ni kuwahi. Na mafuta haya ya nyota yameitwa hivyo kwa sababu yanafanya kazi kama lilivyo jina lake. Wewe ukiona dawa imeitwa sijui miti saba, inafanya kazi kama lilivyo jina lake. Hivyo basi mafuta haya yameitwa nyota oili kwa sababu yanang'arisha nyota, yanarejesha mvuto. Na nyota jamani, hazichafuki tu hivi hivi, bali zinachafuliwa. Na si hizi nyota za angani, maana kuna watu wengine wanadhani ni nyota hizi za angani. Kuchafuliwa kwa nyota ni kukumbwa na miguso ya kichawi au miguso ya kishetani, au watu wamekuhusudu au wamekudhuru kwa macho, ikawa ni sababu ya mwili wako kukosa nuru. Hapo nyota yako imechafuka. Na ukishakosa nuru, utakosa nuru kwenye ndoa, utakosa nuru kwenye biashara, utakosa nuru kwenye mali, utakosa nuru katika mujitamaa. Watu wanakuwa hawakuthamini. Utakuwa ni miongoni mwa watu wanaonekana ni wa chini kuliko walio chini, kwa sababu kiwiliwili chako kimekosa nuru. Ndiyo maana tunaleta mafuta ya nyota, yanang'arisha nyota, yanarejesha mvuto, yanafungua vifungo vya kichawi, lakini pia yanaondosha miguso ya kishetani, yanaondosha hasadi pamoja na vijicho. Jitahidi uyapate mafuta haya. Kuyapata mafuta haya ni kuwahi saa 12 alfajiri. Ukichelewa mafuta haya utayanunua kwa sadaka ya shilingi 10,000, na wala si maskhara, na wala hatukopeshani. Nyinyi wale ambao mnakuja kwa ajili ya kukopeshwa, hatukopeshi haya mafuta. Dawa kwanza unaikopeshaje dawa? Baraka ya dawa ni kuitolea sadaka, si ndivyo? Baraka ya dawa ni kuitolea sadaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ombeni kutatuliwa shida zenu kwa kutoa sadaka. Ombeni kuponywa maradhi yenu kwa kutoa nini? Sasa wewe unakopa dawa, unakopa dawa kwa sababu gani? Usikope dawa. Lakini mafuta haya yana password yake. Utaniuliza, shekhe, ulijuaje kwamba hiyo ndio password ya mafuta? Siku zote nimekuwa na kuelezeni ilmu tibbi asasuhu mabniyu ala tajarubi. Elimu ya tiba msingi wake umejengewa kwenye majaribio. Tulichukua Khatam Suleiman ibn Daud, majina 7 ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo yalikuwa yameandikwa kwenye pete ya Nabiyullah Suleiman. Wengine wanasema yalikuwa yameandikwa Kwenye muhuri aliokuwa akiutumia Nabiullahi Suleiman. Na watafiti wanasema kupitia pete hii ikawa ni sababu ya kudhalilishiwa wanyama, kudhalilishiwa ndege, kudhalilishiwa binadamu na majini, upepo na kadhalika. Hii ndiyo password. Kwa hiyo kwa kuwa elimu ya tiba msingi wake ni majaribio mara kadhaa, sio mara moja wala mara mbili, mara tatu, mara chungu mzima, yanapotolewa mafuta ya nyota kisha yakaambatana na Khatam Suleimani bin Daudi, yakatumiwa kwa pamoja kama tutakavyokuelekezeni, basi wallahi majibu yake huwa ni ya haraka sana. Majaribio ndivyo yanavyotwambia, na elimu yoyote ya tiba msingi wake umejengwa kwenye majaribio. Ukilifanya jambo likawa ndio dawa yenyewe, ndio tiba yenyewe. Kwa leo tutaanza kuigawa hii password. Inagawiwa bure hii password, hakuna gharama ya aina yoyote. Na kesho Jumamosi Allah akitujalia tutagawa password. Jumapili 12 jitahidi uwahi uchukue mafuta yako. Baada ya dua hapa tutaelekezana hiyo password unatumiaje na hayo mafuta ya nyota. Hilo ndilo kubwa zaidi. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kutuengaenga fi mabakia min al-yawm, katika hii siku iliyobaki, ili tuweze kuidiriki siku ya kesho kutwa. Tusemeni inshallah. Sasa tutagawa password, kisha baadaye tutaingia katika dua yetu ya leo, dua ya kumkum ya habibi kamtanam. Lakini baada ya kesho kutwa tuna nisfu Shaabani, tuna dua Shaabani 15, tuna dua kubwa sana. Dua hiyo itakuwa ni kupokea ijaza itakayokuruhusu wewe kuhudhuria kwenye dua ya Welcome Ramadhan, ambapo tutafanya mwezi 27. Hii ni Shaabani, ieleweke. Zimebaki takriban wiki kadhaa tu Ramadhani inafanya nini? Sasa 15 Shaabani tutatoa ijaza ya kukufanya wewe ushiriki kwenye tukio la 27 Shaabani katika Welcome Ramadhan, ambapo tukio hilo tutafanya vichinjo hapa, tusemeni inshallah. Sasa ningeomba mstari huu wa kwanza waanze kuja kuchukua hapa password, tutakwenda hivyo mpaka mwisho, kisha mstari wa pili na wakina baba pia na wenyewe tutawapa inshallah. Wallahu waliyu tawfiki, wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.